Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangalia tatizo la dwarfism na unyanyapaa wanaokumbana nao katika jamii, na tutakuletea yanayoendelea kuhusu virusi vya korona. Karibu kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi, na wiki hii Maisha na Afya inamulika tatizo la dwarfism. Dwarfism ni hali ya kijenetic ambayo husababisha watu kuwa wafupi kuliko kawaida. Kuna zaidi ya hali 100 ambazo husababisha dwarfism. Ukuaji wa watu wenye dwarfism sio zaidi ya futi 4 inchi 10. Kundi la South Africa Little People lililopo Johannesburg huko nchini Afrika Kusini, ambalo linatetea watu wenye ulemavu wa dwarfism, linatoa wito kwa serikali nchini humo kuwapatia huduma bora zaidi ili waweze kuishi kwa kujitegemea. Mwandishi wa VOA Linda Givetash ametutumia ripoti ifuatayo ambayo inasimuliwa na Kenneth Bwire.
Wapo tofauti katika hali isiyo ya kawaida na ni wadogo sana kiumbo. Hayo ni baadhi tu ya maneno ambayo Olivia Radebe anasema yametumika kumwelezea katika kitabu cha historia yake kilichochapishwa hivi karibuni. Mwandishi huyo mwenye umri wa miaka 27 anasema marehemu bibi yake alimshawishi kuendelea na masomo yake pamoja na kuishi kwa kujitegemea, jambo ambalo amelifanya. Lakini Radebe anasema bado anakabiliwa na changamoto za kivitendo katika maisha yake mjini Johannesburg, Afrika Kusini.
You cannot ask
Huwezi kuomba msaada na kisha usimlipe mtu, unajua hilo, kwa sababu sina kazi ya kudumu na pia pesa ninazopata kutoka kwa serikali hazitoshi kunisaidia kufikia hatua fulani ya kimaisha. Kwa hiyo basi, kwa maneno mengine, inanibidi niombe mtu ili kunisaidia.
someone to help me.
Kuna hali nyingi sana zinazosababisha ukuaji usio wa kawaida. Achondroplasia au ACH kuwa hali ya kawaida zaidi ni maumbile ya kijentiki ambayo husababisha mikono na miguu kuwa mifupi. Radebe hakuwahi kutambuliwa na tatizo hilo wakati akiwa mtoto. Hivi sasa anasema itakuwa gharama kubwa kwenda kwa mtaalamu wa kibinafsi ili kutambua tatizo hili. Radebe anasema wakati mwingine anajiuliza ni nini haswa tatizo lake la kudumu la kiafya.
Because at a later stage,
Kwa sababu katika hatua ya baadaye ninaweza kupata matatizo mengine ya kiafya. Labda ningejua haya yote katika muda wa kipindi cha miaka 10, ningetarajia hali hii na ningeishi namna hii. Kuna vitu fulani ambavyo inabidi kuepukana navyo ili niwe na maisha marefu.
to have a long life.
Huduma maalum za afya hazipatikani kwa usawa nchini Afrika Kusini. Wazazi wanapaswa kutazama miji mikubwa kama vile Cape Town na Johannesburg ili kupata rasilimali bora kwa watoto wao ambao wanaonyesha dalili za ukuaji wenye mashaka, yani dwarfism, anasema Rachel Peterson kutoka Afrika Kusini.
Our hospitals in
Hospitali zetu katika baadhi ya maeneo kama maeneo maskini, mahala ambapo kuna hospitali za kutwa, mzazi atampeleka mtoto, lakini wauguzi na madaktari hawafahamu hali ambayo inamsumbua mtoto huyo.
Kuongeza ufahamu kuhusu watu wenye ulemavu wa ukuaji yani dwarfism ni mojawapo ya sababu kuu kwa nini Piet Nel alianzisha shirika lisilo la kiserikali kuhusiana na watu wenye ulemavu wa aina hii liitwalo Short Statured Person South Africa.
That we can share ideas.
Tunaweza kubadilishana mawazo na kujumuika pamoja, na pia kwamba umma unaweza kujua kuhusu ulemavu tulionao.
Mtu huyo mwenye umri wa miaka 57 anasema amekuwa akitaabika na fursa ya upatikanaji huduma pamoja na ubaguzi katika maisha yake yote. Nel anasema shirika hilo huwapa watu wenye ulemavu kama yeye uwezo zaidi na kujitetea kwa mahitaji yao ya kipekee.
That's why they say nothing about.
Ndiyo maana wanasema hakuna kitu kitakachoweza kufanyika kuhusu sisi bila ya sisi wenyewe kujitetea. Lazima tusimame pamoja na kupigania haki zetu.
Anasema na nchi hivi sasa inaanza kutusikiliza. Kundi la Nel lilikutana na waziri wa maendeleo ya jamii wa Afrika Kusini ili kujadili afya na mahitaji yao ya uzazi ambayo hayazungumziwi au kushughulikiwa.
Anatumai kwamba itakuwa hatua ya kwanza kuelekea kuleta usaidizi kuwafikia ndani ya uwezo wao.
Ili kujua zaidi kuhusu tatizo hili la dwarfism, tunaye daktari bingwa wa mfumo wa fahamu kwa watoto Dr. Edward Kija kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili iliyoko Tanzania, na hivi ndivyo anavyoelezea.
Watu ambao wanakuwa ni wafupi sana au mbilikimo, kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea wanazaliwa wanakuwa mbilikimo. Sababu ya kwanza ni sababu ya kijenetiki, ambapo kunakuwa kuna shida kwenye vinasaba, ambavyo kuna maradhi tofauti tofauti ambayo yanaathiri vinasaba ambayo yanaweza akapelekea mtu akazaliwa akiwa yuko mbilikimo. Sababu ya pili ni sababu ambayo inaathiri mfumo wa vichocheo vinavyotolewa mwilini au homoni, na hizi homoni zinahitajika katika kumsaidia mtu aweze kukua vizuri, na kama ikitokea kunakuwa na shida katika homoni, ndio inaweza ikapelekea mtu akazaliwa akiwa mfupi kuliko kawaida. Sababu ya tatu ni changamoto ambazo zinatokea kwenye mazingira yetu, ambapo mtu anaweza akawa akapelekea kuwa kupata sumu za aina mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea kuathiri ukuaji wake na hivyo kumpelekea yeye kuwa na ufupi uliopitiliza. Na sababu ya tatu, sababu ya nne samahani, ni ile ambayo ni upungufu wa lishe, na hii lishe aidha ikiwa inatokea kwa mtoto akiwa bado yuko tumboni kwa mama yake au hata baada ya kuzaliwa. Kama kukiwa kuna upungufu wa lishe, inaweza ikapelekea huyu mtu akazaliwa akiwa na ufupi ambao umepitiliza. Sasa watoto ambao wanakuwa na ufupi uliopitiliza wanakumbana na shida mbalimbali. Na shida kubwa ambayo inawaathiri huwa inategemea na kitu ambacho kimesababisha yeye kuwa na ufupi uliopitiliza. Kuna baadhi ya maradhi ambayo yanasababisha ufupi uliopitiliza pia yanaweza akaathiri ufanyaji kazi wa moyo, moyo ikashindwa kufanya kazi yake vizuri, na hivyo kumpelekea kupata maradhi mengine ya kwenye moyo. Inaweza ikaathiri ufanyaji wa kazi wa mapafu, na hii ikampelekea mtu kushindwa kupumua vizuri na kumpelekea kuwa katika hatari ya kupata maambukizi ya mapafu au nimonia ya mara kwa mara, na hivyo kuathiri hali yake ya maisha. Pia inaweza kaathiri ufanyaji kazi wa figo, zikawa zinashindwa kufanya kazi yake vizuri, na hii inaweza ikampelekea kupata ugonjwa wa usugu wa figo ambayo hii pia inaweza ikaathiri maisha yake. Lakini ya nne, watu ambao wanazaliwa na ufupi uliopitiliza, baadhi ya haya maradhi huwa pia yanaathiri uwezo wa ubongo wa kufanya kazi, na hii inaathiri ukuaji wa mtoto, inaathiri uwezo wake wa kujifunza, na pia inaweza ikaathiri hapo baadaye uwezo wake wa kupata ajira na uwezo wake wa kuwa na nguvu za kiuchumi. Kwa hiyo ni muhimu sana watu ambao wanakuwa na ufupi ambao umepitiliza kufanyiwa uchunguzi wa haraka na wa mapema ili kuweza kujua kitu gani kimesababisha ufupi ambao umepitiliza, ili kuweza kumsaidia katika kutibu baadhi ya maradhi ambayo yanaambatana na huo ufupi ambao umekuwa umepitiliza.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington DC. Aina mpya ya virusi vya korona vya Omicron vinazidi kusambaa sana kwa kasi duniani kila kuchao kuliko ilivyodhaniwa. Kwa njia ya Skype nimezungumza na Dr. Frank Minja kutoka jimbo la Georgia hapa nchini Marekani ili kujua zaidi kuhusu virusi hivi vya Omicron. Nilianza kwa kumuuliza kuhusu ripoti mchanganyiko ambapo wataalam wengine wakisema virusi hivi ni hatari sana na wengine wakisema kesi zake ni za hali ya wastani au mild cases.
Hichi ni kirusi ambacho bado kwa kweli tunakifuatilia kwa umakini sana. Ujue kwamba hizi habari bado ni mpya sana. Yani kwamba hili kimegunduliwa mwishoni wa mwezi uliopita na hata mwezi wa Disemba bado hatujaumaliza. Kwa hiyo ni kama wiki tatu. Kwa hiyo hizo ni habari mbichi sana ambazo bado tunaendelea kuzifuatilia, lakini tunashukuru kwamba at least zile kesi za Omicron ambazo zimepatikana kwa kiasi kikubwa zimekuwa hazijasababisha ugonjwa mkali wa corona. Lakini hatari kubwa iliyoko ni kwamba hichi kirusi kinaelekea kusambaa kwa kasi sana na kwa kasi mno. Nadhani mnaangalia jinsi kinavyosambaa nchi mbalimbali, mathalan Afrika Kusini pamoja na Uingereza. Kwa kweli kimesambaa kwa kasi ambacho hata wengi tunashindwa kujua jinsi gani tutakihimili. Sasa nini kinatutisha? Kinatutisha kwa sababu kama kitasambaa kwa kasi sana, inamaanisha kwamba watu wengi wataambukizwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hata kama asilimia ndogo ya watu hawa watapata ugonjwa mkali wa corona, Endapo watu maelfu na maelfu wataambukizwa kwa wakati mmoja, tunaweza tukapata wimbi la wagonjwa kuingia kwenye mahospitali. Hicho ndio kitu ambacho kinahofiwa.
Tunafahamu kwamba kuna umuhimu wa kupata booster kwa watu ambao wamepata chanjo kamili, lakini je, baada ya kupata chanjo kamili bado upo salama na kirusi hiki cha Omicron?
Kwa kweli na nakushukuru sana umezungumzia chanjo na chanjo kwa maana ya booster. Kwa kweli kwa sasa hivi katika wimbi hili la Omicron, chanjo ndiyo kinga madhubuti na kinga ya pekee ambayo kwa kweli tunaipigia kelele sana, kwa sababu hiyo ndio tunaamini kwamba itapelekea kwamba kupunguza uwezekano wa wewe kupata korona kali. Hicho ndio kitu ambacho tunapambana nacho. Yaani kimeshafikia kwamba sasa hivi hatuhangaiki tena na wewe kuwa na yani kuambukizwa, kwa sababu yale maambukizi yamekuwa kwa kasi sana, hata wengi ambao wamechanjwa bado wanapata maambukizi, lakini tunaamini kwamba chanjo ndio inapelekea watu wengi zaidi ambao wanapata maambukizi kuto kupata korona kali. Kwa hicho ndio kitu cha msingi. Kama watu wakisikia hizi habari, nini ambacho unaweza kufanya wewe na familia yako? Kwa kweli ni kupata chanjo. Kwa wale ambao wanapata chanjo kabisa, kwa kweli nawaonea huruma. Ni muhimu sana kupata zile chanjo za awali, na wale ambao walishachanjwa zaidi ya miezi 6 ni muhimu kupata hiyo chanjo ya tatu kwa maana ya booster.
Tangu kuibuka kwa janga la COVID-19 mwaka 2019 kumekuwepo na aina tofauti tofauti za virusi vipya vinajitokeza ndani yake, na hivi sasa tunazungumzia hiki kirusi cha Omicron. Je, maisha yetu ya kibinadamu yatakuwa vipi? Ni kwamba tutarajie kuibuka kwa virusi vipya zaidi kadri tunavyoishi siku zetu, maisha yetu ya kawaida?
Ni swali zuri, wengi tunajiuliza hii corona itaisha lini? Kwa kweli wengi sasa hivi katika upande wa sayansi wanaona kwamba tutaondoka kwenye pandemic tutaenda kwenye endemic, kwa maana ya kwamba hili ni gonjwa ambalo litaendelea kuwa na sisi kwa muda mrefu, na jinsi ambavyo tutakabiliana navyo itakuwa ni tofauti kadri siku zinavyoenda. Utaona mathalan hapo awali wengi tulikuwa tukisema kwamba labda ni muhimu kuvaa barakoa, kuosha mikono kwa maji tiririka na kuepuka mikusanyiko. Sasa hivi kwa mwaka mzima uliopita, wimbo umekuwa ni chanjo, na watu wamepiga chanjo, na sasa hivi nasema sio chanjo mbili tu, upige na chanjo ya tatu kwa maana ya booster. Kwa hiyo nadhani cha msingi ni watu kuwatambua kwamba tutaendelea kuchukua njia mbalimbali kadri sayansi inavyotushauri kujua jinsi gani ya kuepuka uwezekano wa kupata korona kali. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Ningependa sana ndugu mtangazaji kwamba wasikilizaji wasikie kwamba sasa hivi tunachopambana nacho ni kupunguza wimbi la wagonjwa mahospitalini. Endapo utapata mafua ambayo sio makali sana, hiyo haitutishii. Tunachopunguza ni wimbi la wagonjwa kufika ICU. Na cha tatu, wagonjwa wengi ambao wanafika ICU tumegundua kwamba hata wakirudi nyumbani hawako kamili, wanakuwa na zile dalili zinaitwa za long COVID. Sijui kama Kiswahili chake kwamba yani hii ni kama COVID endelevu, kwamba unakuwa na dalili fulani ambazo hazitatoweka kamwe. Kwa hiyo kwa wewe kama binafsi, nadhani cha msingi ambacho unajaribu kuepuka ni kuepuka kupata korona kali na pia kuepuka kupata zile dalili ambazo zitakuwa ni endelevu kwa mpaka mwisho wa maisha yako.
Dr. Minja, umezungumzia swala la long COVID ama COVID endelevu kwa wale ambao tayari pengine walishapata COVID katika siku za nyuma. Je, kwa ushauri wako wa kitaalamu unadhani kwamba kuna pengine vyakula maalum kwa watu wa aina hii kula ama kuna vitu mbadala vya kufanya ili kuweza kuwaweka watu hawa wawe katika maisha yenye afya bora, pengine kufanya mazoezi au ushauri gani unaotoa?
Kwa kweli nadhani vyote hivyo ambavyo umeviongelea ni vitu ambavyo wanaweza wakafanya, lakini sidhani kama kuna yote amegundua kwamba kuna chakula cha aina fulani ama mazoezi ya aina fulani kwamba hayo yatapelekea labda kutibu hizo dalili za COVID endelevu. Cha msingi ambacho tunajua ni kwamba na hizo dalili, yani tumegundua kwamba ni za aina mbalimbali. Wengine wanalalamika labda kuwashwa, wengine wanalalamika kuwa wanakuwa na dalili mbalimbali ambazo yani zinategemea sehemu mbalimbali za mwili, lakini wanajijua kabisa kwamba hayuko sawa. Ile dalili kali kabisa ambayo tumegundua, wengi wanakuwa na tabia ya kuchoka kwa muda mrefu.
Maisha na Afya ndiyo inakomea hapa kwa wiki hii.
Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kukufikia mtazamaji hapo ulipo, naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.